Kuna baadhi ya makanisa wameajiri watu wa kudeki kanisa. Hujawahi kuona jinsi walipofilisika kuanzia baba mchungaji na wazee? Mimi nalima tu, sio sawa. Kanisa ni nyumba ya Mungu na ile sadaka ni ya Mungu. Unapompa mtu, maana yake Mungu anajisafishia mwenyewe kanisa. Hamuna thamani, hamuna thawabu ninyi kabisa. Yaani mnachukua sadaka halafu ndio zifanye kazi kusafisha kanisa. Ninyi mje mkae tu, yani waheshimiwa, mkae tu. Yaani huo uchuro mtatubia wapi? Nadhani baadhi yenu mmefika kanisani kwangu. Maana ile ni go down. Umenisikia? Lakini tunadeki mara ngapi? Mara tatu, Mara mbili. Kila na wanadeki watu. Yaani ni kubwa. Umefika baba pale? Wanadeki washirika. Na unakuta wana raha na sio hoi hoi tu. Wengine unakuta tuna hata nani maruteni kanali wanadeki, wengine mameja. Unawakuta yani wana raha, wanadeki. Maana ile kazi sio mguu pande mguu sawa pale. Mwanaume Yesu ndio anasema mguu pande mguu sawa. Sisi wote wako watu wakubwa wa kutosha. Hiyo ni nyumba ya Mungu. Tukiwa kwenye nyumba ya Mungu ni utumishi, yani ni kutumika. Imeisha mpaka ya kutumika. Mnapanga sijui wamama kuja kudeki, hawaji. Huwezi kukuta vijana wanajitoa wenyewe kusafisha kanisa, mpaka mchungaji upige kelele, vijana kanisa ni chafu. Hawana akili, yani akili zilishaliwa, dumuzi ya kiroho imemaliza, yani wao hawaelewi. Au naongea yangu tu. Sasa vitu gani? Maana ya CA ni nini? Mimi nimekuwa mwana CA mkongwe jamani. Tumekaa kwenye CA na mzee Mkama miaka 20 na tukatengeneza hiyo CA. Hawana habari yani. Yani unaweza ukashangaa mpaka kanisa inakuwa na buibui. Hawana habari, wamo tu mpaka wanadondokea, wanajipuliza. Sasa mna akili hamna? Tatizo ni karama hazipo. Maana mtu akiwa na karama hasubiri rosta, hasubiri ratiba ya ukutani. Hiyo ataitekeleza, lakini iko ya kwake ambayo anasukumwa na Roho. Utakuta yani anahangaika, anahangaika, anaangalia huku, anahangaika mwenyewe. Roho akiwepo hakuna kusukumana. Poleni wa mama mnaohusika na usafi, maana mnahangaika viongozi. Unawapanga watu wabishi, au sio kweli? Wabishi, yani wabishi, na anakujibu vibaya. Sasa hawa ni washirika au kuna misukule tu huku ndani? Naongea kila kitu kwa sababu kama watu hawaelewi ni nini, yani ni wajibu wao. Ni shida baba askofu, hongera nimekupa, lakini na pole. Uombe kweli Mungu aponye, atuponye sisi watoto wako wachungaji, maana shughuli unaita semina hawaji, unaita maombi hawaji, au huku anakuja sana. Basi tuishie hapo. Shida ni vitu gani hivi? Ni vitu gani hivi? Washirika, ni vitu gani? Ni vitu gani? Sasa tunaposema uamsho, uamsho sio kuchangamka, uamsho sio kurukaruka, uamsho ni kutengeneza palipobomoka, ni kutengeneza palipoharibika, ni kurekebisha yanayolegalega ili turudi kwa Bwana, tukae sawa sawa, tuanze kutembea na Bwana kwa upya. Karama ziko wapi? Karama ziko wapi?
Hata karama za uimbaji ziko wapi? Tunahitaji watu waimbe kwa karama. Unajua mahali popote Roho Mtakatifu akiachwa, usanii unachukua nafasi. Iko hivyo katika historia ya kanisa. Mpaka wenzetu ilipoharibika kabisa, mpaka hata kusoma Zaburi mpaka waimbe watupe na mikono hivi. Hapana. Semeni amina. Karama. Jamani, karama. Miujiza iko wapi? Karama ziko wapi? Waefeso 4:11 hadi 12. Warumi 12:6 mpaka 8. Wakorintho wa kwanza 12:8 mpaka 11. Ujazo wa Roho, Matendo 1:8. Msikilize, ujazo uko wapi? Sasa hivi watu, asilimia kubwa ya walioko kanisani wanaonena kwa lugha ni wachache kuliko wasionena. Ni wachache wanaonena kuliko wasionena. Na hilo ni janga. Ni janga hilo, washirika ndugu zangu wa TAG. Hilo ni janga. Hilo ni janga. Na kunena kwenyewe ambako kwingine kupo ni kwa usanii. Ninapoangalia kwa haraka nakuta kama kuna lugha aina tatu sasa hivi. Ya kwanza kabisa ya kuiga. Yaani wanaoigiza ni wengi. Unamkuta mtu shuraba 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 raba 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 shuraba. Sasa shuraba ni silabi ngapi? Tatu. Hakuna lugha yenye silabi tatu tu. Kunena kwa lugha ni lazima itoe sura ya lugha na sentensi, sio chipu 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 chipu. Hii sio kunena kwa lugha. Au trrr, trrr, trrr. Huyu ni simba au ni nani? Yaani kuna vituko vya wanenaji. Jamani, si kweli? Sasa hii ni mtu akilini. Hapana. Speaking tongues is a language. Is a language. Hasa wengi wanaigiza. Na bahati mbaya sasa waombeaji wengine ndio initiator wa lugha za kuigiza. Umenisikia? Mkurugenzi wangu yuko wapi? Na wewe ni mkurugenzi? Njoo. Ubarikiwe sana baba. Piga magoti hapa. Sasa wewe unapokea Roho Mtakatifu. Fumba macho. Inua mikono. Sasa utasema asante Yesu. Wewe usema asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Unasema kwa haraka, sio asante Yesu. Ongeza. Sasa. Tayari, tayari. Sasa. Sasa huu ni uhuni, hamna kitu hapa. Inuka. Na wangapi wamejazwa kwa staili hii? Ni utapeli huu. Roho Mtakatifu haanzishiwagwi lugha. Huwezi kumwanzishia lugha Roho Mtakatifu. Sasa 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 na mhubiri na sasa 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 sasa. Haya hurabaka. Muongo naye ametoka kuanzishia mtu halafu pale pale hurabaka. Ni muhuni tu. Yaani muhuni na muhuni mwenzake. Sasa jamani, tutafika wapi? Vitu gani hivi? Hata watu wa nje wakishindwa kuja ni kweli. Maana Bwana hata kama wako nje bado wana akili. Maana vitu vingine ni vya kupima kwa common sense. Havihitaji theolojia, ni common sense. Vitu gani hivi? Roho Mtakatifu haanzishiwagi. Huwezi kumwanzishia. Akishuka yeye, Biblia inasema wakanena kwa lugha kama Roho alivyo wajalia kutamka, kama Roho alivyo wajalia kutamka. Nataka turudishe kanisa hapo.
Lakini kuna lugha nyingine ya pepo. Nimekutana watu wengi ananena kweli, lakini kumbe ni nini? Ni pepo. Na ishara ya kwamba huyu anayenena ama ameiga au ni pepo, unajua ni nini? Ni maisha yake kutokubadilika. Ukimkuta ananena kwa lugha na chozi mpaka hapa, lakini ni mkali, huwezi kumgusa mpaka kanisani wanamuogopa, wanasema yule ukimgusa patakuwa padogo. Uelewe huyo kunena kwake kwa lugha ama naiga au ana pepo. Kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake ni kutakasa. Akija ndani ya mtu hawezi kukaa na uongo humo ndani, hawezi kukaa na masengenyo humo ndani, hawezi kukaa na umbea humo ndani, hawezi kukaa na ukorofi humo ndani, hawezi kukaa na hasira humo ndani, hawezi kukaa. Roho Mtakatifu, jamani, Roho Mtakatifu ni Mungu. Hawezi kukaa na uhuni ndani, hawezi kukaa na uongo ndani, hawezi kukaa na masengenyo ndani, hawezi kukaa na umbea ndani. Roho wa Bwana akishuka, angalia Isaya amehudumu sura 5 za kwanza, lakini alikuwa hajakutana na Bwana. Roho anapokutana naye kwa kaa la moto lililopita kinywani. Namba moja, tukio la kwanza, mtu akikutana na Mungu lazima ajione alivyo, lazima utajiona ulivyo, na ukisha kujiona ulivyo lazima pale pale utafanya matengenezo. Wewe ni roho gani yuko ndani yako bado hubadiliki miaka na miaka, bado unasumbua kanisa miaka na miaka, bado unasumbua kwaya miaka na miaka, bado unasumbua idara miaka na miaka? Wewe una pepo, wewe huna roho au ni mwigaji, wewe ni msanii. Sasa nakwambia geuka leo. Kama hutaki kugeuka, toka nje katafute kanisa la wasanii. Hii sio kanisa la wasanii.